Asante.
Wakala wa majengo hapa Tanzania.
Asante.
Na haya majengo yetu mengine tunayajenga babu.
Maa. Hamna.
Na haya mabweni.
Hamna.
Kuna hii hospitali.
Bana wewe, jengo ninalolitafuta mimi sio hili. Natafuta jengo lililozinduliwa na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, jengo lenye ghorofa 10, familia 22, na jengo lina vitu vyote, huduma zote zipo. Ehe, jengo sasa mule ndani kuna vyumba vitatu kwa ajili ya kulala, kuna sebule, kuna jiko, kuna sehemu ya kulia. Ehe, jengo limewekewa huduma zote, kuna fire extinguisher kwa ajili ya afya ya kuokoa nanili uhai. Kuna maji, water pump, yani maji ya idara maji yakikatika pwe yanapandisha ile kisima. Kuna generator kwa ajili ya umeme wa TANESCO, ukizima umeme ule unajiwasha. Halafu kuna huduma za security na CCTV kamera, yani kuna walinzi kwa ajili ya wale ambao wanarukaga juu kwenye fence. Ehe, ujanja ujanja hakuna. Hilo ndio jengo nalizungumzia mimi, limejengwa na TBA.
Pamoja na hilo jengo babu, kuna majengo mengine kama jengo la wodi na upasuaji ambalo limejengwa katika hospitali ya rufaa ya hapa mkoa wa Mbeya, pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa pia Mbeya tumelijenga sisi babu.
Oh, mimi nashukuru sana, kumbe haya majengo yote yamejengwa na TBA.
Ndio babu.
Basi mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha watu wote kwenye banda la TBA, mje muangalie majengo na nyumba mbalimbali zilizojengwa na TBA. Hapo nyuma kuna ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna banda kwa ajili ya vihenge vya kuhifadhia mahindi na kadhalika huko. Jamani, niwakaribishe sana kwenye banda hili la TBA, mje muangalie majengo.